Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Watukufu wa Islam pamoja na wafuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa Huda Online TV, ni mara nyingine tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo lengo lake ni kukumbushana sambamba na kufundishana masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu, tukiwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo kwa muda mchache tu tunataka tukumbushane au kupeana mudhakira au kuwekana sawa katika suala zima la tawassal, kwa sababu wapo baadhi ya tulabul ilm wamekuja mbele ya awamu kueleza juu ya jambo hili, lakini sisi tunawaambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Maana ya maneno haya ni kwamba tunatakiwa tuulize pale ambapo tutakuwa hatuna uthibitisho au hatujui katika baadhi ya mambo yakiwemo ya dini yetu ya Kiislamu, lakini pia hata ya dunia yetu. Watukufu Islam, tulimuona ndugu yetu katika imani anaitwa ALFAZA, ni kwamba alikuja akatuelezea masala ya kutawassal na akazungumzia halbadiri, na kwa mujibu wa maelezo yake akasema ni jambo zuri na lafaa. Sisi tunasema kwa mujibu wa aya za Qur'an na kwa mujibu wa sunna, maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tabi watabiina khulafa'ur rashiduna, jambo hili albadiri hakuna mwana wa chuoni anayelitetea au kulikubali kwa dalili. Kama atakuwa yupo anayelikubali kwa utashi wake tu, lakini hakuna dalili ya kulikubali jambo hilo. Watukufu Islam, kutawassal maana yake ni kuegemeza pamoja na dua na jambo jingine, aidha ikiwa ni watu wema au matendo mema au sifa za Allah au majina yake, huko ndio kutawassal. Na tumeeleza hapa baadhi ya anuai au aina za kutawassali ambazo hizi wanawachuoni wamezikubali. Watukufu Islam, wanawachuoni wamekubaliana kwamba mwanadamu anaweza kutawassal kwa mwanadamu mwenzake, lakini kuna sharti lazima aweko hai. Sualu salihina minal ahyai, waomba wale waja wema waliokuwa hai, na wale kuombwa kwao ni kwamba wataomba dua. Aidha ukimwambia shekhe niombee dua, mzee niombee dua, basi wanatakiwa nao waombe dua, wasiongeze chochote. Wayafaluna nnasa, na watakiwa wayafanye watu kama yale ambayo walikuwa wanayafanya watu wakati ule wa masiku au ya maisha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutawassal kwa ulama au kwa mja mwema, hili ni jambo linalokubalika kisheria, na sijawahi kusikia Kwamba kuna labda Wahabi anakataa swala hili, isipokuwa mawahabi wanakataa kutawassal kwa namna ile wanaotawasali baadhi ya watu, kutawassal kwa maiti na kutawassal kwa mambo mengine ambayo hayapo katika misingi ya sheria. Lakini kutawassal kwengine ambako kumekubalika, hakuna shaka ndani yake, ni kutawassal kama qala Allahu tabaraka wa taala, walillahi alasmaul husna wad'u biha, Allah anayo majina matukufu, muombeni hayo, muombeni kupitia hayo. Wasifatihi lula, na pia anazo sifa ambazo ni sifa ziko katika ubora wa hali ya juu, basi muombeni Allah kupitia majina hayo na sifa hizo. Unaweza kukaa tu ya Rahim, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Wahhab, ya Malik, ya Qudus, kisha ukatanguliza, kisha ukafuatanisha na maombi yako. Lakini mfano upo katika maombi Suratul Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala asema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ni sifa. Arrahmanir rahim, kuna majina ya Allah hapo. Maliki yaumiddin ni sifa hiyo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Huo ndio mfano wa kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo unakwenda kwenye kaburi na kitabu chako, au unakaa na kitabu chako nyumbani, unaanza kuwataja wale watu waliopigana katika vita vya Badri. Kazi gani hiyo? Na haya kayafundisha nani? Ndugu yetu Alifaza, hebu tukupe challenge. Kama utapata muda, njoo na hata hadithi dhaifu ambayo hii inaelezea kwamba halbadiri yafaa. Hadithi dhaifu njoo nayo. Lakini pia huku utawassul wa halbadri, kwa nini maulama wamelitilia mashaka jambo hili? Wanasema kwamba kuna mambo ambayo yanafanywa yanashabihiana na ushirikina. Tukuulize Alifaza, kama halbadiri ni kutawassal, uliza nani vile viwembe ambavyo vinachukuliwa wakati watu wakaenda wakisoma halbadiri ni vya nini? Na zile ndimu ni za nini? Na zile sindano ni za nini? Masala ya kuchimba mashimo ni ya nini? Lakini pia ubani ni ya nini? Haya ndiyo mambo ambayo tunakatazwa kila leo. Masuala ya ubani, mtu unamwombea dua, kumrushia michele, masala ambayo hayapo katika dini ya Uislamu. Hayo ndiyo ambayo yanasababisha mambo haya yaharibiwe. Tawassal ni ruksa, lakini ni kipi unatawassal kwacho? Huwezi kutawassal na watu ambao wamekufa, wakati wewe unatakiwa wale uwaombee dua. Na hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iko wazi, inda Bukhari, inda Muslim, idha mata bin adam qata'at amaluhu illa min thalath. Mwanadamu akifa mambo yake yote yamemaliza, isipokuwa mwanadamu huyu anabakiwa na mambo matatu. Jambo la kwanza anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Huyu bwana akiacha hapa, duniani, sadaka yenye kuendelea, basi itanufaisha yeye maisha yake yote. Lakini jambo la pili, au ilmu yutafau bihi, au elimu ambayo italeta manufaa kwa watu. Na jambo la tatu akasema, au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema ambaye atamwombea dua. Wewe una dhima ya kumwombea dua maiti, usitaraji kitu kutoka kwa maiti. Haya ni makosa na sheria haiwezi kusimama na watu wa aina hii. Unatakiwa wewe umuombee dua maiti. Lakini kadhalika, jambo la tatu kwa kumalizia, unaweza kutawassal kupitia matendo mema, kama kana fi hadithi thalatha, kama ilivyokuwa katika ile hadithi ya watu watatu. Ukienda katika Riyadhu Salihin, hadithi hiyo ni ndefu. Ipo watu watatu ambao walikwama katika pango. Allah akawapa ilhamu kwamba hatatoka mmoja wao pale isipokuwa ataje katika zile amali bora ambazo wamezifanya. Kwa hiyo wakatawasali hawa kupitia matendo yao mema, na mmoja akasema kwamba mimi ya Allah nilikuwa na wazazi wangu wawili. Wazazi hawa wawili ilikuwa mimi sili wala watoto wangu mpaka wao wale. Siku hiyo Mola wangu nikachelewa kupata riziki, nikienda wazazi wangu wakiwa wamelala, nikienda kuwaamsha sijui nitawakuta katika hali gani. Na kule watoto wangu wanasema baba njaa, baba njaa, lakini wazazi wamelala. Na mimi sikuridhika kuwapa watoto chakula kabla ya kula wazazi. Nikateleka namna ya chungu ili wale watoto wapate matumaini, usingizi ukawachukua. Ilipofika asubuhi wazazi wangu wakala na watoto wangu wakala. Niliwanyima chakula watoto wangu kutaraji malipo kutoka kwako ya Allah. Kama niliyafanya yale kwa ikhlasi, tufungulie katika jabali hili tuweze kutoka ya Rabb, tuweze kutoka ya Rabb. Ulama wanasema ikafunguka kidogo, ameshatawasa, lakini bado hawawezi kutoka. Mwingine akasema mimi nilikuwa naye binti wa ami yangu, nilimtaka kimapenzi, akafikwa na shida, akaja kuniomba. Nikamwambia ili nimtimizie haja yake lazima anitimizie haja zangu. Nikienda hiyo muda anashikwa na njaa, anakuja namnyima, na maneno yangu yakawa yanajirudia hayo hayo mpaka utimize haja yangu. Kuna siku shida ikazidi, ikapinduka mipaka, akanambia nimekuja, ifalu ma tasha, fanya utakavyo, lakini leo nipatie chochote. Asema huyu bwana akamchukua akaenda naye katika faragha. Alipofika kutaka kuanza mambo ya faragha, akamwambia kuna mlango uko wazi. Hadithi hii imo katika Riyadhus Salihin. Tabia mlango gani wakati nimefunga kila kitu? Asema Allah anatuona. Sema kuna mbia maneno yale, zikaondoka shawa zangu, kila kitu changu, matamanio yangu, nikampatia alichohitaji. Alafu nikamwambia nimekupa sadaka, nenda zako. Akasema ya Rabbi, kama nilifanya haya kwa kutaka radhi zako tufungulie. Sema nikafunguka, kichwa kinaweza kupita bado mwili. Mmoja akasema mimi nilikuwa na wafanyakazi. Wafanyakazi hawa waliingia katika kazi kwa nyakati tofauti. Mmoja aliwahi mapema, mmoja akachelewa. Ya Rabbi, mimi nikawalipa sawa. Mmoja wao akasusa zile fedha zake, hakuzitaka. Ya Rabbi, nikazichukua nikanunua wanyama nikazifanyia kazi, pahali pakanawiri, akapatikana yani mali nyingi kwa kweli. Akapatwa na shida hupita, akaja baada ya miaka kupita, akaja sema nataka haki yangu.
Nikamwambia mali zote unazoziona hapo ni za kwako. Akaniambia usinitanie, nipe haki yangu. Sema nikamwambia chukua. Asema akachukua mali zote, wanyama, kila kitu, ndege, akachukua wote. Sema ya Rabbi, kama nililifanya hili kwa kutaka radhi zako, basi tufungulie. Hawa wakafunguliwa jabali, wakaenda na katika haja zao. Huku ndio kutawasal. Huwezi kutawasal kupitia mtu ambaye amekufa. Ili ni jambo la shirki na ni jambo la uzushi, na watu watashangaa sana, lakini mimi nasimama na ukweli.